Sasa na labda najua wako tu watu wengi wanasubiri SHOO atasema nini leo? Kwamba atasema nini? KKKT sio atasema nini? Lipo hili la DP World Mheshimiwa. Kwanza naomba tu ieleweke wazi kwamba kanisa linaunga mkono uwekezaji. Hatupingi uwekezaji Mheshimiwa Rais. Na tunajua wewe kwenye nia yako unataka wawekezaji. Hata hivyo, jambo hili limekuwa na maoni mbalimbali ya wananchi na vyombo vya habari, viongozi wa dini zote, uwakilishi kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao na kadhalika. Tumeona maoni mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais, unatambua kwamba sisi viongozi wa dini zote kwa uwakilishi tuliomba kuja kukuona pale mwanzoni kabisa mwa jambo hili, na kwa ungwana wako na kwa unyenyekevu ulio nao, utayari wa kusikiliza, Mheshimiwa, ulitupokea na tulikuletea maoni yetu kama taasisi na viongozi wakuu wa dini katika nchi yetu ya Tanzania, madhehebu yote ya Kikristo, tukiwa CCT, tukiwa TEC, tukiwa BAKWATA. Mimi nakumbuka jinsi ulivyotupokea, ukatusikiliza, ukapokea maoni yetu na ushauri wetu viongozi wa dini, na ukaahidi kuwa maoni na ushauri hayo utayapeleka kwa wataalamu na kufanyiwa kazi kwa uzito unaostahili kwa maslahi mapana ya taifa. Tuna imani na wewe Mheshimiwa Rais. Tunakuamini Mheshimiwa Rais, na tunaamini kwamba ukisema taasisi zako na vyombo vyako vitafanyia kazi jambo hili, mnamaanisha hivyo. Sasa najua katika jambo hili tumeelekea mahali ambapo tunataka kugawanyika kabisa, na wengine wanatumia sababu za kidini, nyingine wana maslahi yao ya kisiasa na maslahi ya kiuchumi. Namshukuru Mungu amekujalia hekima katika hili. Kama mama na kiongozi, umekaa kimya. Umekaa kimya. Na kimya chako hiki, Mheshimiwa Rais, sio kwamba ulifanyie kazi. Na mimi nasema jambo hili linahitaji hekima kubwa ya kuliendea, na sisi kama tulivyosema tunaendelea kukuombea kwa Mungu ili hekima yote itumike katika kuweza kuleta muafaka wa jambo hili pasipo kugawanya au wananchi kugawanyika na kutumika kama chombo, kitu cha kuchochea wananchi kwa watu wenye malengo yao mengine. Mheshimiwa Rais, kanisa liko pamoja na wewe. Tutaendelea kukuombea na kukuunga mkono katika kulisukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Tunaendelea kuunga mkono juhudi zinazoendelea katika kutengeneza fursa zitakazowawezesha wananchi kujipatia maendeleo kwa njia ya utawala wa sheria, kuheshimu haki za binadamu na kuruhusu demokrasia ya kweli miongoni mwa wananchi na vyama vya siasa. Umeweka wazi msimamo wako na tumeona watu wakiwa huru na kueleza maoni yao, na ni matumaini yetu kwamba iwapo watendaji wote wataielewa vema hii nia yako njema, basi nchi yetu itaendelea kuwa yenye amani na mshikamano, jambo ambalo litaimarisha umoja wa kitaifa. Kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kuwaombea ili Mheshimiwa Rais mtimize wajibu wenu vema, lakini pia mjue pale ambapo tunaona hapajaenda sawa, kama tulivyofanya, hatutaacha Mheshimiwa Rais kuwaona na hata kuwashauri, na kama kuna mahali pa kukemea tutakemea pia. Na hapa ndipo naposema ikifika kwenye hatua hiyo tusiambiwe msichanganye dini na siasa. Katika siku maalum kama hii, naomba Mheshimiwa Rais tuzungumzie, tunaadhimisha miaka 60 ya uwepo wa kanisa. Tumeona watoto hawa, sijui tunafikiria nini kuhusu future yao. Na hapa kipekee nazungumzia juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo ni serious. Jambo la mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo ni serious. Ninaomba Mheshimiwa Rais, sio kwa maneno na mikakati, mipango ambayo huoni katika vitendo, tunaomba sana tulitilie maanani jambo la utunzaji wa mazingira kwa ajili yetu kwa sasa, maanake impact tunaiona, lakini hasa kwa ajili ya watoto hawa, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu. Nitoe wito kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, jambo hili tulitilie maanani, tufanyie kazi. Lakini kuna jambo la kutumia vyanzo mbadala vya nishati. Nina imani kwamba serikali yetu ina uwezo wa kuwekeza katika nishati itokanayo na jua. Mheshimiwa Rais, ina uwezo, tuingie huko. Nishati itokanayo na upepo, Mheshimiwa Rais, tuingie huko kwa makusudi kabisa. Lakini pia hata rasilimali ambayo Mungu ametupa ya makaa ya mawe, kwa mfano, hivi sisi tutaishia tu kwenye kuyauza makaa na kuyapelekea wengine? Kwa nini tusijiulize hivi hayo makaa wanaenda kufanyia nini? Sisi kwa nini tushindwe kukifanya hicho? Mheshimiwa Rais, najua kwa mikakati ulionayo hakika hili na ila makaa ya mawe kidogo limenikera, maanake unakuta mkaa wa mawe unatoka kule malori ya tani 40 mpaka 60, kanyaga barabara zote za lami ambazo zimejengwa kwa gharama kubwa sana. Kwa nini tusitumie makaa ya mawe kuyeyusha chuma tupate vyuma vya reli ambavyo Mheshimiwa Rais treni zitapita zipeleke hayo makaa ya mawe popote tunapotaka? Naomba ili tulifikirie tu, nchi yetu Mungu ametupa baraka nyingi, tuzitumie sasa kwa ajili ya vizazi, kwa manufaa, maslahi mapana ya taifa na kwa watoto wetu.